Karibu kwenye jukwaa la Mwenge wa Kiswahili, nahodha wako Jibril wa Adam.
Karibu tena katika sehemu hii ya pili. Tutaendelea na mjadala wetu ule ule ili tuweze kumalizia sehemu ya pili ambayo imesalia. Kwa hivyo usibanduke, salia papo hapo ili uweze kupata uhondo kamili. Yanazidi kufungua akili zangu na pia naanza kupata mwamko na mtazamo tofauti. Kuna swala ambalo umetaja kuhusu jinsi malezi yalivyokuwa zamani na sasa yanavyo, mkondo ambao umechukuliwa sasa hivi katika malezi ambao pengine unahusiana na masuala ya dini. Lakini ukizungumza na vijana wakati huu watakuambia kwamba wana mapungufu fulani na pengine yanatokana na jinsi tulivyotaja kwamba wazazi wanashughulikia, wanakimbizana na maisha, wanatafuta namna ya mkono kwenda kinywani na wanachukua muda mwingi katika shughuli hizo. Pale nyumbani wanaajiri pengine mfanyakazi ambaye anashughulika ama anajukumika katika kazi zake, na moja kati ya kazi zile ni pengine kuhakikisha kwamba vijana hao wanakuwa. Kwa hivyo unapata muda mwingi vijana wanakuwa kutokana na malezi ya mtu ambaye ameajiriwa pale nyumbani, na watu kama hawa wakati mwingi huwa hawana ile amri ama ule mshawasha wa kuwaelekeza hawa watoto vizuri, na wakati mwingi hata hawa watoto wana sauti kubwa kuliko mjakazi pale nyumbani. Maanake mtoto akimshtaki mjakazi anaweza akapoteza kazi yake. Ni kitu ambacho kinatendeka sana katika nyumba nyingi. Watoto hawa baadaye wakija kuwa wakubwa, unaona kwamba wana mapungufu makubwa. Mtoto ni tofauti na mzazi, na mzazi anakuambia kwamba mimi hata simuelewi mtoto wangu, hakika ni mtoto wangu, lakini anayofanya sielewi, kwa sababu amekuzwa pale nyumbani, lakini katika malezi ya mtu tofauti ambaye pengine hata huyu mzazi hamjui. Unadhani ni jambo lipi ambalo wazazi wanafaa kulishughulikia hasa ili waweze kuwaelewa watoto wao vizuri? Manake mengi yanayotendeka wazazi wenyewe hawaelewi kabisa. Unaitwa shuleni, unaambiwa kwamba mtoto wako amekuwa katika kundi la wale ambao wamejaribu kuchoma ama hata wamechoma shule. Mzazi anakataa kabisa kwa kinywa kipana, anasema yeye mtoto wake hawezi kuwa katika kundi hilo. Nafikiri ni jambo lipi ambalo wazazi wanafaa kulirekebisha ili waelewe watoto wao vizuri na waweze maji yasije yakamwagika kwanza, waweze kuyadhibiti kabla yafikie kiwango kile.
Asante sana. Kidogo tu kando na hilo, utakuta kuna familia ambazo wanasema Kiingereza vizuri sana.
Naam.
Mtoto akifika umri wa miaka 2 anaanza kusema Kiingereza na wengi wanafikiria sasa huyu mtoto ni mwerevu sana.
Anaporomosha Kiingereza. Kuzungumza Kiingereza sio werevu.
Si werevu, ni lugha tu, ni lugha ya mawasiliano, kwa sababu leo hii ukienda kuishi Uchina na tuseme ndio uko barobaro na unaenda kuishi Uchina na hata uoe Mchina na mtoto azaliwe ama hata utoke na mtoto mdogo hapo, akifika kule Uchina ajabu ni kwamba ataanza kuzungumza Kichina tu tofauti na mimi ambaye itabidi nipitishiwe katika mifumo rasmi shule, na ni vigumu yani, kwa sababu naona sasa haya ni mazingira mageni, haya mazingira mapya, lugha hii sasa, alfabeti ni alfabeti yao ni kama vijiti vinachorwa tu, yeah.
Naam. Naam. Ni kweli. Ili uweze kukaa. Waandikwa ikienda chini badala. Naam.
Wengine wanasema hata mtoto akizaliwa hawasumbuki na majina, wanatafuta kifaa ambacho kiko karibu na wao, wakiangusha hiyo sauti kama ni ching ching chong, jina linakuwa nini?
Sauti ching chang. Naam.
Sasa hali hiyo unakuta inajitokeza katika baadhi ya familia. Mzazi anahisi kwamba ile nafasi ambayo hapatikani nyumbani anaweka vibadala, kama ni kununulia mtoto nguo kila wakati anapokuja zawadi.
Mm. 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 Zawadi.
Sasa mtoto anakaa akijua Si baba anakuja, si mama anayekuja, ni zawadi inakuja. Na akifanya kosa akose kununua hiyo zawadi, uta mambo pale
Kosa usirudi hata nyumbani. Naam.
Mtoto atapiga kelele, baba kwa nini? Na hata aonyeshe kukurupuka kabisa, hata atupe mikono, hata aende kwenye anaita chumba chake, yani nyumba ya baba ya mzazi, apige mlango na mambo kama hayo, kwa sababu mzazi amekosa kuwajibika.
Nyumba ya mzazi.
Kuna wale ambao akiondoka anamhesabia mtoto pesa. Sasa na tena hawaiti majina. Tuite watoto wetu majina jamani, wazazi tuite watoto wetu majina tuliyowapa, tusiwaite dadii na mamii,
Kwa nini ni lazima tuwaite watoto majina yao ambayo tumewapatia? Maanake haya majina mengine ni mazuri pia.
kwa sababu nitakwambia mambo mawili. Ulisikia mimi nilikataa kuitwa nani?
Kenyatta.
Kenyatta,
Naam.
kwa sababu niliona halinipi utambulisho wa wale Kenyatta wanaojulikana.
Naam. Mm.
Sasa nikiitwa ninaaibika
Mm.
na nikaona afadhali nijulikane kwa jina langu kwa sababu litanipa ufahari. Mtoto hutamani kuitwa jina lake. Mimi nimekuwa mwalimu, ukiingia darasani hasa darasa geni, kuna yale majina unashika mara moja.
Mm. Moja kwa moja.
Ukiita nani jibu, Ouma jibu, Hamisi jibu, Fatuma jibu. Nimeona watoto wengi anakuja hata kukuambia na mimi ninaitwa fulani, ita jina langu na
Mm. Uaminifu, kuna fahari fulani.
fahari fulani.
Eh.
Na majina haya si bure, yana utambulisho wake. Wazazi wa siku hizi ukienda katika shule yote utakuta majina ambayo wazazi wanaita watoto wao leo, kuna mengine huwezi kutamka,
Wengine hata walimu hawajui. Lile ambalo anaitwa nyumbani, akija shuleni kwa mfano, mzazi anasema nitie fulani, mzazi anashangaa, mwalimu anashangaa kwenye orodha, sina majina kama hayo.
hawayajui. Yeah. Kama haya majina ambayo hata mtoto anakuambia, ukitaka kuandika atakwambia karibu mara tano mpaka umwambie aendeleze.
Naam. Naam.
Ukiendeleza, kumbe ni jina hili.
Kumbe
Sasa unajua kizazi chetu wengi wetu waliitwa majina ya Biblia tu, Daudi, Maria, wengine hata yanafuatana Rosemary, Zipora.
Zipora. Naam.
Sasa hivi ukiita mtoto Rosemary mnakosana
Anaweza kupeleka kotini.
kotini. Sasa majina yana utambulisho. Sasa ukiita mtoto Dadi, na wewe utaitwa nani?
Nasikia wengine wanaita watoto kababa.
Kababa. Sasa unaona kababa, sasa utaona hilo jambo wazazi mnisikilize vizuri. Kama unaita mvulana wako dadi, wewe mama unaita mvulana wako dadi, alafu unaita mume wako babe. Sasa nani bebi ndani ya nyumba na nani dadi?
Mm.
Sasa huyu ambaye anaitwa dadi anapandishwa madaraka.
Anapandishwa madaraka na mwingine anashushwa, kwa hivyo hakuna
Sasa babe, sasa kuna yale mamlaka hayapo, yanapotea.
haya. Mm.
Lakini heri sisi wakati wetu ungesikia baba nani, baba mke anaita mume wake baba fulani, baba Uma. Hali hii inatakikana shuleni, lakini sasa babe, inatakana kesho tuende shuleni alafu baba naye anaita bintie mam,
Wakati mamake yupo ambaye ni bibi ama nyanya ya mtoto huyu.
wakati mamake yupo. Yeah. Yeah. Sasa haya mambo si ya mchezo.
Nakuelewa.
Jina ni jina.
Mm.
Jina ambalo kwanza mzazi akijua anaenda kupata mtoto atafute jina ambalo litamtambulisha, na hali hiyo italeta mabadiliko ama italea yule mtoto. Kuna watu hata katika Biblia walibadilisha majina ya watoto wao ili yaweze kuwa vizuri. Kwa hivyo malezi pale nyumbani, kumlea, kuachia watoto yaya na alafu naacha kanuni fulani.
Huyu akiwachezea mniambie. Watoto wanapata hata kiburi kwamba wakiona huyu anajaribu kuwanyoosha huyu yaya, wanasema tutakushtaki. Na kweli mzazi akiingia hata anaweza chukua kitu aharibu, alafu anakutania mzazi pale mlangoni, dadi, mama, fulani aliharibu hivi, na hivyo hivyo tu anakatwa mshahara ama anaumizwa. Hiyo hali inavunja nyumba nyingi, lakini pia utakuta mayaya wengi wanapewa malezi ya uwajibikaji kuliko watoto wa nyumba.
Hilo jambo lipo, unaona kwamba yaya anaamka mapema, anafagia nyumba, anajua kupika, anajua kuosha, anajua kutunza nyumba, anajua wakati wa kupika umefika.
Naam.
Na pale nyumbani na watoto wanaona mambo kama hayo. Alafu mtoto anaamka, pengine yaya akiamka saa 12:30 ama saa 1, mtoto ataamka saa 4. Akiamka hata kutengeneza kitanda chake ni shida. Alafu anakuja pengine akija anaitisha chakula, yaya au amemtengenezea mayai pale, pengine soseji, chai, anakula pale mezani. Akimaliza anaondoka. Baadaye akishakuwa mtu mkubwa katika kujukumika na kuwa hafifu sana, hata akiwa pengine ni binti anaolewa ama ni mume ambaye anafaa kusimamia nyumba, unapata kizazi chetu, mtu anasema mimi naenda kuolewa, lakini nitanunua mashine ya kufua, nitanunua pengine nafaa kitu cha kufagia.
Yeah. Sasa nyumba ni mashine tu na huu utendakazi wa nyumbani kuna namna unapalilia uhusiano.
Naam.
Ukiona mke wako anapika jikoni anaimba wimbo
Naam.
anaimba wimbo pale jikoni, ukisikia wimbo kama amenitendea, amenitendea, unajua nyumba mambo ni sawa sawa.
Basi mambo yako sawa. Naam.
Na hata ukienda nje utakumbuka huo wimbo ulikuwa unaimbwa ulikuwa mzuri, wacha ninunue zawadi.
Naam.
Lakini utasikia sasa wengine wanaimba shetani nitakusema kwa Mungu nitakusema. Sasa
Siku hizi wanaimba wimbo wa Malebo. Malebo ile.
Sasa utakuta huyu ambaye anaimba hivi na huyu ambaye anaimba hivi anaathiri pale nyumbani, amani ya pale nyumbani, malezi ya pale nyumbani, uwajibikaji wa pale nyumbani, na jinsi ambavyo umesema, kuna mke mmoja baada ya kuolewa, huyu mke, mume wake alimkaribisha rafiki yake wa karibu sana nyumbani, akasema leo njoo nyumbani, na akawa amenunua jogoo kwamba mke atachinja. Sasa wameketi sebuleni, ukienda tu pesi, wameketi sebuleni, moshi unaanza kutoka jikoni, unapenyeza mpaka sebuleni.
Unaingia mpaka
Mume akashtuka, kuna nini?
nini
Akiuliza mke kuna nini? I'm cooking, napika huko jikoni. Kwenda jikoni anakuta huyu binti wa watu alitumbukiza jogoo na manyoya yote kwenye joko, kwenye oven, alitumbukiza huko na akatia moto
kila kitu, akaja kukaa iko kwenye simu.
kwenye simu.
Naam.
Sasa huyu bwana akafikiria upesi, hii aibu wacha niifunike. Akaambia huyu rafiki yake, nilikuwa nimekuleta tu kwamba ujue nyumbani lakini nilikuwa nimepanga ukishakuja, unajua nyumbani tunaenda mahali hotelini tule.
Mahali kuna kitu
Sasa akaambia mke wake twende tule. Sasa akala wakarudi nyumbani jioni, akaambia mke, sasa utarudi kwa mama akufunze.
funze vyema.
Si ni matusi?
Makubwa makubwa sana.
Mm.
Haya, kuna tuingie katika ulingo mwingine sasa.
Naam.
Tumepata kusikia kauli moja maarufu miongoni mwa walimu, nafikiri ni kauli ambayo ni ya utata, baada ya serikali na sheria kuweka vizingiti fulani, nafikiri kwamba Mwalimu anafaa ajukumike katika kuwafundisha watoto, lakini katika kule kuwatia adhabu ama kuwarekebisha, kuna misimamo fulani ambayo ni imewekwa kwamba pengine amwadhibu mtoto kwa njia fulani na asipitishe. Jambo hili limewapatia walimu kauli kwamba funza na uende nyumbani, usijihusishe na mambo mengi kuhusu nidhamu ya mtoto. Kwa hivyo unapata kwamba mwalimu anajukumika tu katika masuala fulani. Ikifikia nidhamu ya mtoto hataki ama anachelea sana kujihusisha, kwa sababu anajua jamii itamhukumu. Na jambo hili kwa kiwango kikubwa tunajua kwamba walimu wanajua kwamba fulani nidhamu yake iko chini, fulani nidhamu yake nzuri, huyu na huyu wanaweza kuwa pengine wanatumia dawa za kulevya, huyu pengine msimamo wake ama tabia zake si nzuri, lakini amefungwa kwa kuwa akijaribu kurekebisha pale atakuwa na athari nyingine ambayo haitamfurahisha. Sijui unaonaje ama kauli yako ni ipi kuhusu jambo hili? Manake linaathiri walimu wengi ambao wanakaa na watoto kwa muda mrefu, wanawaelewa vizuri, lakini kutokana na sheria kama hizi wanawacha shughuli ama juhudi za kuwarekebisha, na inaathiri sana katika malezi ya watoto siku hizi.
Ni kweli kwamba hatuwezi tukarudi katika uzamani. Hapo niseme wazi tu, hatuwezi tukarudi katika uzamani na hatuwezi kumeza usasa wote. Lazima kuwe na kusawazisha, kwa sababu katika udogo wetu nidhamu ilipaliliwa nyumbani, kwamba ukiwa pale nyumbani lolote ungefanya ungeadhibiwa, na hata jamii ungepatikana barabarani unafanya jambo lisilo, yule ambaye anakuzidi kwa umri angekuadhibu tu Moja kwa moja popote pale na kulete nyumbani Kulete nyumbani aseme lile ulikuwa ukifanya, alafu mzazi akuadhibu.
Moja kwa moja. Uadhibiwe.